Nyinyi waandishi wa habari mliipa nafasi kubwa sana Young African kwamba ni timu bora na Simba Sports Club hakuipa nafasi, unaelewa? Sasa leo tumewa prove wrong how we are. Sio nzuri? Yes, we have a good team na tumetengeneza rekodi ambayo haijawahi kufikiwa ukanda huu wa CECAFA, kuanzia Ghuba ya Uajemi, nenda Sudani, nenda Somalia, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo. Mwanaume pekee aliyebaki kwenye mashindano ya CAF ni Simba Sport peke yake, anapeperushwa bendera. Sisi hao wanaume, maana yake ni quality ya club ya klasi ambayo tunayo ndio imesababisha yote haya. Sisi hao, Mungu atupe.
Okay, sawa. Labda jana watani zenu wamepoteza mchezo, wametolewa kabisa katika mashindano. Una lipi la kuambia?
Tunawapa pole, waendelee wakapumzike, waendelee kulala. Sisi tunajua jinsi ya kucheza. Wao walitubeza kwamba sisi ni mwaka robo. Baada ya kwenda quarter final ya CAF Champions League, robo finali mara 4 mfululizo, unanielewa? Tumeenda robo finali ya kombe la shirikisho mara 3. Jumba mashindano ya CAF tumeenda robo finali mara 7 mfululizo. Hiyo ni rekodi ambayo hakuna klabu yoyote imefanya ukanda huu wa CECAFA. Wakatuta sisi mwaka robo. Wao imekuwaje? Mwaka jana waliingia robo finali, mwaka huu imekuwaje? Wao ni mwaka kundi. Kanyaga, gusa, kanyaga, rudi Avic Town.
Labda nadhani Simba mmewazidi nini Yanga?
Tumewazidi kila kitu kuanzia maandalizi. Mnyama hana mpinzani. Sio leo, toka zamani. Oh, mnyama hana mpinzani. Yaani sisi tumewazidi vitu vingi. Kwanza good management, uongozi bora wa mwenyekiti Mangungu, bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa bodi na bodi yake, wajumbe wake. Umeelewa? Namna gani ambavyo Simba na address mambo yake, tumewazidi kabisa. Lakini tatu, maandalizi ya michezo hii. There is a formula on how to go through kwa hii michezo ya kimataifa. Sio na kwenda kwenda tu. Wewe umesoma. Kuna formula za kujibu maswali ya mtihani. Sio kila anayekesha mpaka asubuhi anasoma anafaulu mtihani. Unaweza ukasoma kidogo uka understand zaidi, ukaingia kwenye mtihani ukagusa zile potential parts, ukafanikiwa kufanyaje kujibu mtihani vizuri, ukafaulu. Wenzetu Yanga hawajui. Ni mwanafunzi anayesoma sana ila hajui wapi mtihani unatungwa. Unaelewa?
Labda ukipewa ushauri ungependa kuwashauri nini?
Ushauri waje kujifunza kwa Simba. Yanga wanapaswa wachukue viongozi wao wote waje kujifunza kwa Simba Sports Club namna gani ya kucheza kimataifa soka. Sisi tuna rekodi, tuna miaka 4 hatujafungwa mechi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi ingekuwa jela ndio Yanga, waje bado tukapiga bao 7. Muda wote wale wala ulojo wamelainika muda wote wanaoka chini. Tumepiga 7. Umeona leo waje ba shot on target, hamna shot on target hata moja.
Dr. Mo, nimeona unatafuta mwanasheria.
Yes, na masheria 6 mimi ambao nimewaandaa kwa ajili ya yule bwege mmoja ambaye jana ameshambulia, amefanya shambulio la mwili na akili yangu amevuruga. Nataka nimpeleke kwenye vyombo vya dola vya sheria, nikamfundishe awe na nidhamu ya kuheshimu utawala wa sheria. Nchi hii inaongozwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni nchi ambayo kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, kila mmoja anaye uhuru wa kueleza hisia zake, kila mmoja anaye uhuru wa kueleza maoni yake pasipo kuvunja mipaka ya nchi. Anatokea mtu mmoja anakuja anapiga kibao. Mimi mara ya mwisho mimi kupigwa kibao, nilipigwa kibao niko darasa la pili, wakati nimelamba sukari, mama yangu ndio alipiga kibao.
Anakupiga unamkumbuka?
Mama yangu mzazi alinipiga kibao wakati mimi ninalamba sukari darasa la pili, miaka 23 iliyopita. Leo mtu mmoja anaitwa Twalibu anakuja mimi ananipiga kibao.
Yule aliyekupiga uwanjani unamkumbuka?
Ndio namfahamu.